Hawa ndio wenyeji wangu. Bwana, labda ungejitambulisha, sijui unajulikana kwa nani, kwa jina gani bwana?
Najulikana kama Johannes, mkulima wa uyoga.
Johannes. Okay.
Nilijaribu mara ya kwanza nikashindwa kutokana na banda nilivyoliweka lilikuwa sio rafiki sana kwa mazingira. Juu niliweka nyasi cha kwanza.
Okay.
Nyasi yatengeneza uvunde, nyasi inavujisha haraka zaidi.
Ndio.
Uzito ukiwa mkubwa nyasi ina bend, na pia sikutumia miti mingi juu.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku banda lilikuwa linaenda likielemewa.
Ndio.
Mvua zikinyesha unakuta maji yanaingia ndani.
Ndio.
Mwisho wa siku uyoga unakuwa unatengeneza bakteria hatarishi ambayo sio rafiki kwa.
Je, dada una lolote?
Mimi sina uzoefu zaidi, na kwanza nimeanza, tunashirikiana, kwa hiyo nadhani yeye ndio anaweza akajielezea zaidi kuhusiana na project.
Labda niwaulize, kwa nini sisi?
Kwa nini
Kwa nini sisi? Kwa nini mmetuchagua sisi?
tumewachagua nyie? Kwa sababu tumeona matokeo chanya kutoka kwa watu wengi ambao wameshalima na wamefeli, wakawatumia baada ya kushindwa, mkawashauri wakafanikiwa na waliweza kwa kweli. Na kitu kingine nimeona mnatumia mbinu tofauti kutokana na wengine. Wengine wanatumia mbao, nyie mnatumia kamba, ambayo Tanzania nzima sijaona.
Okay.
Mnatumia method tofauti, ventilation zenu ni tofauti kabisa.
Okay.
Kama mimi hapa nilikuwa najiona nimepatia 100%, lakini bado still umenikosoa.
Okay.
Kwa hiyo kwa kweli mna mbinu ambazo ni mbadala, ni rafiki sana kwa kilimo cha uyoga.
Okay. Nini matarajio yenu dada? Matarajio yenu ni nini?
Matarajio yetu tutatumia zile changamoto ambazo zilizopo kwa sasa hivi ili tuzitumie kama fursa na kuweza ku produce uyoga mwingi zaidi kukidhi mahitaji ya wale ambao wanatumia uyoga na kuweza kumeet ile demand ya watu.
Okay. Okay. Sawa. Kaka, una lolote la kumalizia?
Na la kumalizia ni kwamba tunatumaini mambo yatakuwa mazuri kupitia ushauri wenu. Tushikamane, tuzidi kulima uyoga. Uyoga ni kitu ambacho unapatikana vijijini, mjini watu tunakosa kwa sababu ya mazingira.
Sawa.
Kwa natumaini kupitia nyie, kupitia sisi, tutawafunza wengine waweze kuencourage kulima uyoga na hiyo lishe bora, kwa sababu tunakosa sana lishe bora. Tunakula vyakula ambavyo havina lishe, lakini kupitia uyoga wamama wajawazito wanaweza kuzaa watoto wenye akili, wagonjwa wa ukimwi wanaweza wakaishi vizuri, watu wenye sukari wakapata tiba mbadala. Kwa hiyo tuendelee kulima uyoga.
Sawa sawa, nadhani watu wenye matatizo hayo na changamoto hizo wameweza kukusikia. Jamani, karibuni sana. Kama mlivyowasikia hawa wadau hapo wanavyozungumza. Banda linahitaji marekebisho machache ambayo tutakwenda kuyafanya na hatimaye kutimiza matarajio yao ama ndoto yao. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.